Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Naam, wakati mwingine tulivu tena, wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Amare Media. Hapa tunaenda kuangalia Simba inawapa sasa mbinu Yanga kuelekea mchezo wao marudiano dhidi ya Club Africain ya huko Tunisia. Kigogo mmoja wa Simba amekiangalia kikosi cha Yanga kilichocheza na Club Africain na kutoka suluhu, kisha akaichorea ramani kwa mchezo wa marudiano akiamini kwamba watazitumia vyema, basi kama watazitumia vyema nafasi zao, basi watakuwa na nafasi kubwa ya kuwang'oa Watunisia hao licha ya kwenda kucheza ugenini. Kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuondoka kilichoondoka Ijumaa kuwahi pambano hilo litakalopigwa Jumatano kuanzia saa 1 usiku kwenye uwanja wa Olympic Hamadi Agrebi mjini Tunis, akilazimishwa suluhu na Watunisia hao katika mechi ya kwanza ya mtoano wa kombe la shirikisho. Suluhu hiyo imeonekana kama kuwavuruga wanayanga ambao wameanza kuushambulia uongozi na kuwashutumu wachezaji, lakini mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail ADAN Rage amewapa mbinu Yanga ili kuweza kuwatoa wenyeji ugenini. Alisema kila kitu kinawezekana. Rage alichorea ramani Yanga huku akiwataka mashabiki, viongozi wa mastaa wa Yanga kutokata tamaa na matokeo ya juzi nyumbani, kwa kuambia mchezo huo ulikuwa ni mgumu kwa Yanga kutokana na wapinzani hao kujilinda muda mwingi na kutowapa uhuru wa kupenya. Ukiangalia jinsi ambavyo Africain ilivyocheza utaona ilikuwa na wachezaji 9 wakijilinda, hivyo lazima mashabiki walione hilo bila kuanza kuwalaumu wachezaji, alisema Rage na kuongeza, Yanga haikucheza vibaya kama wengi wanavyodhani, isipokuwa wapinzani wao walikuja na mkakati mzuri wa kujilinda na kufanikiwa, japo mchezo kiujumla haujaisha. Yanga inanufaika na 0-0 kwani ugenini kutoka sare ya mabao inawavusha kwa hatua inayofuata, hivyo wajiandae vizuri, kwani nafasi ipo na timu nyingi zimeshashinda ugenini, kwani najua Afrika itafunguka kusaka mabao na watani zangu watumie nafasi hiyo kuimaliza mapema. Rage alisema licha ya rekodi kuwabeba Waarabu wanapokuwa nyumbani kwao, lakini Yanga ikiondoka na mikakati tofauti na ilivyocheza hapa Dar itashinda, kwani soka la kisasa limebadilika na haijalishi unacheza nyumbani au ugenini. Rage anazungumzia kitu kilichowakuta Kipanga. Wakati Rage akiyasema hayo, Kipanga ilitolewa na Africain kwenye raundi ya kwanza. Ameitaka Yanga kujiandaa kukabiliana na fitina za nje ya uwanja kwa wapinzani wao, lakini kikomaa itatoboa. Nyota wa Kipanga waliopigwa 7-0 katika mechi ya marudiano mjini Tunis baada ya suluhu ya nyumbani, walisema Yanga ikitulia ina uwezo wa kuwashangaza Watunisia waliowataja kama timu yenye fujo na fitina za soka ikicheza nyumbani. Kama Yanga itajipanga itaifunga, iache kufikiria fitina na fujo zao, wao wapambane uwanjani kutafuta matokeo tu, alisema nyota wa Kipanga Abdillah Suleiman Kombo Mido Kubwa. Kombo alisema akiachana na matokeo ya karibuni ya kimataifa, timu hiyo sio tishio sana kwenye ligi yao, huku ikifichua Yanga inachotakiwa ni kuidhibiti dakika 30 za kipindi cha kwanza na ikiweza kufunga tu itawamaliza, japo itapata upinzani kutoka kwa mashabiki. Wakiwa wanaongoza hata waokota mpira wanajichelewesha kuwapa mpira pia. Mashabiki wao wanafujo hadi za kurusha chupa uwanjani, lakini Yanga wala wasizingatie, ingawa kwenye usalama askari wao wapo vizuri. Vyumba vya kubadilishia nguo pia kuna shida, na hata hotelini kuna ulinzi. Sisi tulipokwenda askari wao walikuwa wengi na walitulinda kuhakikisha tupate tatizo kuanzia hotelini hadi tunaingia uwanjani, alisema Kombo. Huku kocha wa timu hiyo Hassan Kitimbe alisema kwamba Yanga itawamudu na kuwabana kipindi cha kwanza na kuwafunga bao la mapema. Nafasi ya kusonga ipo kwa wawakilishi hao wa Tanzania. Nabi mwenyewe anasemaje? Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amekiri presha kwake kwa sasa ni kubwa baada ya matokeo ya juzi ya Jumatano, lakini ametangaza kujivisha mabomu kwa mchezo wa ugenini akisema watamalizana nao huko huko. Nabi alisema mbinu za Watunisia kucheza kwao wengi nyuma ya mpira kuliwapa wakati mgumu kufungua Ukuta wao na kwamba bado matokeo hayo sio mabaya, watakwenda kupambana ugenini huko huko, akisema watashambulia mwanzo mwisho. Hii ni mara yangu ya kwanza kuwaona wanacheza hivi, waulizeni hata ile timu ya Zanzibar wataambia hili. Hii ni kwa club ambayo naijua, tulishindwa kufungua ukuta wao kama ambavyo tulijipanga. Hata walipojaribu njia nyingine bado walikuwa wengi, alisema Nabi mwenye asili ya Tunisia. Hii mechi haijaisha, nimeshangaa kuwaona watu wanaona kama tumefungwa. Nakubaliana na suala moja tu, tumeshindwa kushinda nyumbani, lakini sare hii inatupa nafasi zaidi ya Yanga kuliko wapinzani wetu, alisema Nabi na kuongeza, mimi ni kocha ambaye sina mbinu za kujilinda na kucheza kwa kujihami. Hatutapaki basi kwa kucheza wengi nyuma, tutakwenda kushambulia na kuwa na makini kujilinda, kwani hatuna cha kupoteza, na waamini wachezaji wangu tutapata matokeo ugenini. Hayo ni maneno ya Nabi na yanatufikisha mwisho wa masuala ya soka hapa Amare. Karibu wakati mwingine, asante.